إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز متقون. Watukufu wa Kiislamu, nakusieni kama ninavyotakiwa kihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yawma fi khutbatina al-yawma insha Allah natakallamu 'anil albab. Insha Allah katika siku ya leo ni Ijumaa ya leo tutazungumzia kuhusiana namna Allah subhanahu wa ta'ala alipowasifu sana wale watu ulul albab, wenye akili timamu. Nao ni Waislamu, lakini si Waislamu wote, ni Waislamu maalumu. Hao wamesifiwa kwa sifa ya ulul albab. Wa kulluna nuhibbu an nakuna min al-albab, na sote sisi tunapenda sana tuwe ni miongoni mwa wale ambao watu wenye akili timamu. Fala budda an nasifa bihadhihi sifa, ili kuingia katika kundi la wale ambao Allah amewasifu kwamba wao ni ulul albabi, lazima tuwe na sifa zile ambazo Allah amezitaja ndani ya Qur'ani. Na hao ulul albab hawawezi kushindwa na mtu yoyote katika watu wa dunia, yani katika makafiri. Watu hao ni chuma cha pua, ni watu wazito wasioshindwa na makafiri wowote, lakini lazima wawe na sifa maalum, ulul albab. Sifa hizo wakishakuwa nazo tu, basi wao wanakuwa na ngome madhubuti ya ushindi wa namna yoyote, ushindi katika dunia, ushindi katika mambo ya dini na ushindi hata katika mambo ya kidunia, yote watakuwa wako juu, lakini wawe na sifa hizo. Ndiyo maana sifa hizi hazikuwekwa katika sura moja, amezitawanya Allah ndani ya Qur'ani katika sura tofauti, ili waumini ambao wanaisoma Qur'ani yote wapate kuziona sifa hizo. Neno ulul albab jamu lubbin, ni wingi wa neno al-lubb. Lub ni kiini, kiini ambacho hicho ndiyo kinafanya kazi ya kumfanya mtu aweze kufikiria kiundani sana, yani azame katika kufikiria, azame katika kuyawaza na kuyafikiria mambo mbalimbali, kuwa na kitu hicho lub. Na kikiharibika hicho, mtu anakuwa yupo tu binadamu, lakini asiyekuwa na mazingatio yoyote. Anapokuwa kitu chake hicho lub kimesalimika, Mtu huyo anakuwa na mipango ambayo anaipanga kwanza anaifikiria kabla ya kuingia kuipanga mipango hiyo, anaifikiria kwanza. Anafikiria kwanza manufaa yake iwapo ataingia katika jambo hilo kulifanya, nini atanufaika, na iwapo kwamba hakufanikiwa, amefeli, plan B iwe ni ipi, na iwapo amefanikiwa, ili mafanikio yake yasije kuharibika, afanye nini? Kwa hiyo hao ni watu maalumu katika dunia, nao ni waumini, nao ni Waislamu ambao wenye akili timamu sana, wenye lub. Wa huwa al-aqlu, nao ni akili ya ndani sana, ya kufikiria sana kabisa. Wa humul ladhina yaqiluna anillah, nao ni wale ambao wenye kufahamu na kujua kutoka kwa Allah. Ndani ya Qur'ani wanaiangalia Qur'ani kwa kuizamia, kwa kuangalia kwa mazingatio sana. Dhakarahumullah bi ahli al-uqul, hao watu Allah amewataja kwamba ni watu wenye akili. Wa humul ladhina yanfauna bilwahi, nao ni wale ambao wenye kunufaika na wahi, kwa maana Qur'ani. Wayafahamuna maani ma anzala Allah, na wanafahamu maana ya yale ambayo Allah ameyakusudia, ala ma arada Allah, ala muradillah, juu ya makusudio aliyokusudia Allah, wa muradi rasulillah, na wanajua makusudio ya mtume ya Allah. Yakulu taala, Allah anasema katika kutaja baadhi ya sifa zao ni zipi, akasema walladhina jitanibuna taghut, wale ambao kwanza wenye kujitenga mbali, wenye kujiepusha na mataghuti. Nini mataghuti? Ni nani mataghuti? Kullu ma yu'badu min duni llahi fahuwa taghut, chochote kwanza chenye kuabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni taghut, min andadi wa awthani wa sanamin wa hajarin, ikiwa ni masanamu, mawe, miti, majabali, yote ambavyo binadamu wanaviabudia katika dunia hivi, basi wao wanajiweka mbali na kuabudia vyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana wao wanamwabudia Allah peke yake. Na wakisha kujitenga na vyote ambavyo vyenye kuabudiwa kinyume cha Allah, haiwi basi tu wa anabu ila Allah, na wanaegemea, wananyenyekea moja kwa moja kwa Allah katika kila kitu chao, wanamkabidhi Allah kwamba tunamkabidhi Allah jambo hili. Hizi ni katika sifa ambazo hawazipati wote isipokuwa ulul albab, mambo yake yote amkabidhi Allah. Kwa hiyo ili uingie wewe miongoni mwa kundi la ulul albab, uwe tayari kumkabidhi Allah kila jambo lako, mkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala kila jambo lako, kwa maana lolote lile, basi mwelekeze Allah. Hao lahum bushra, wana bishara njema sana hao. Fabashiri ibad, wabashirie waja wema. Akasema akitaja sifa nyingine ulul albab, alladhina yastami'una alqawl, ni wale ambao wenye kuyasikiliza kwa masikio haya ya kichwani maneno, wanayasikiliza maneno mbalimbali, halafu wanayachambua. Wakisha kuyachambua, fayattabi'una ahsanahu, wanayafuata kimatendo yale yaliyo mazuri yake. Duniani kuna sema mengi na watu wanasema mengi. Ulul albabi hawawi tayari kwa maana kufuata kila chenye kusemwa, kila ambacho watu wanakifanya. Wao hawako katika mkumbo kwamba mkumbo umekuja kwamba watu wanakwenda tu, upepo unapokwenda na wao wanakwenda huko huko. Ulul albabi hawako hivyo, wanayasikiliza maneno kisha fayattabi'una ahsana, wanayafuata yale yaliyo mazuri zaidi. Yako mazuri, basi yaliyo mazuri zaidi ndiyo ambayo wao wanafuata. Allah kasema ulaika alladhina hadahumullah, hao ambao wenye kufuata yale yaliyo mazuri zaidi Kwa mengi sana yaliyo mazuri zaidi wao wanayafuata. Hao ndio ambao Allah amewaongoza katika njia yake iliyonyoka. Wa ulaika, na hao wenye kufuata yaliyo mazuri zaidi, hao hum ulul albab, hao hasa ndio watu wenye akili timamu. Likhtisas, neno hum, maulama wa lugha wanasema likhtisasi, imekuja kuhusisha hum ulul albab, wao hasa ndio watu wenye akili timamu. Wa min sifatihim, na katika sifa zao ulul albab, yadhkuruna Allah fi kulli waqti, wanamtaja Allah kila wakati, wanamtaja Allah. Ndio maana utaona hata masahaba walikuwa wakimtaja Allah kila wakati, mpaka ndimi zao zikawa zimerutubika, zinafanya ubichi ubichi kutokana kumtaja kwao sana Allah, wakiogopea pale wanapoingia msalani, wanapoingia chooni kwenye kufanya haja, wakiogopea wakijitia matambara ili wasije wakaghafilika wakajikuta mpaka chooni wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wale ambao yadhkuruna Allah fi kulli waqt, wanamtaja Allah katika kila wakati, wala kulli halin, na kwa kila hali, hali yoyote ile, basi wao wako katika kumtaja Allah. Ikiwa hali nzuri au hali mbaya, wakiwa katika afya au wako katika maradhi, wakiwa katika utajiri au katika maskini, wakiwa katika hali ya kawaida, wanamtaja Allah katika kila hali. Hao ni ulul albab. Ingie katika kundi miongoni mwa watu hawa. Wanamtaja Allah qiyaman, katika hali ya kwamba wakiwa wamesimama pahala, wa qu'udan, wakiwa wamekaa kitako, wa ala junubihim, hata wakiwa wamelaza mbavu zao katika malalo yao, vitanda vyao wamelala, basi pia wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika jibu. Hao ni katika ulul albab. Kisha Allah kawasifu katika aya nyingine akasema kwamba ulul albab ni wale ambao wenye kuyajua vyema yale ambayo Allah ameyateremsha ndani ya Qur'ani. Usibakie wewe kama ni Muislamu wa kawaida kawaida tu siku zote, katika hali yoyote na mambo yoyote, lazima ujipangie maneno ya Allah uwe unayajua. Japo basi tafuta msahafu wa Kiswahili basi wa Sheikh Saleh Abdallah Al-Farisi wa Kiswahili, kama hujui Kiarabu chake basi uwe unajiwekea kuisoma Qur'ani ile, halafu tafsiri yake, kariri yale maneno, yapitie maneno, yazingatie maneno yale. Hakuna hoja kwamba wewe hujui Kiarabu tena ukatafsiri hujui. Kila kitu katika Uislamu leo kishaekewa wepesi wake. Hadithi ishafasiriwa mpaka katika lugha ya Kiswahili. Usibakie kama mimi sikusoma kwamba nibaki katika hali hii hii, hiyo ni katika hali mbaya. Lazima uyajue maneno ya Allah. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbik alhaq, je, yule ambaye mwenye kujua, mwenye kuyakinisha yale ambayo yaliteremsha kwako Muhammad kutoka Mola wako, yale ambayo wewe Muhammad umeteremshiwa kutoka kwa Allah, huyo mtu akayajua alhaq, kwamba haya ni maneno ya haki, maneno ya kweli, lazima ujue hivyo. Chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume wake ni kweli tupu, hakuna uongo, kwa sababu Allah hasemi uongo. Waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi haditha, nani maneno ya kweli, nani maneno mazuri zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Aliyoteremshiwa mtume Allah yote ni kweli tupu, naye mwenyewe anazungumza ukweli. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadukwa. Kaman huwa a'ma, hivi mtu kama huyu mwenye kuzingatia na mwenye kujua kwamba yote yaliyoshushiwa mtume ni kweli tupu, atakuwa sawa sawa na mtu ambaye ni mbumbu mbumbumbu, yani mpofu asiyejua chochote katika Qur'ani na maneno yako. Innama yatadhakkaru ulul albab, maneno kama haya watayazingatia wale ambao wenye akili timamu. Akawasifu kwenye aya nyingine, alladhina yufuna bi'adillah. Ulul albabi ni nani? Vile vile ni wale ambao wenye kutekeleza ahadi za Allah zilizomo ndani ya Qur'ani. Kila ahadi ya Allah ambayo anakuamrisha wewe Muislamu, basi hiyo itekeleze. Wala yankudhuna almithaq, na wala hawavunji ahadi za Allah na mtume wake, hizo hawazivunji. Hao ni ulul albabi hao.
Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wasairil mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Ulul albab, watu wenye akili timamu. Lazima ujiingize katika kundi la watu hao, usikate tamaa. Useme hao ni watu maalum bwana, mimi niko mbali sana nao, siwezi kufikia daraja yao. Wewe ni Muislamu, wewe ni mu'min. Allah akitaka kwa mapenzi yake anaweza akakufikisha katika daraja ya ulul albab, tena ukawapita wengi miongoni mwao katika mashekhe na wasomi wakubwa. Hii dini hakukabidhiwa mtu fulani kwamba hiyo ndio dini yake na kwamba yeye ndio msemaji wa dini hii. Yoyote katika Uislamu mukhlis, mwenye ikhlasi, mwenye kumwamini Allah, akatekeleza amri za Allah, akaacha makatazo yake, akajitupa kwa Allah, akaukusudia Uislamu, basi Allah kitaka atamuongoza mtu huyo, na kwa maajabu ya Allah anaweza kumfanya kwamba yuko mbali sana, amewapita watu wengi sana kabisa. Allah anachotaka ni kuelekeza wewe moyo wako tu kwake yeye, kisha kuelekea kwa Allah, basi Allah humwelekeza kwake yule ambaye mwenye kunyenyekea. Alladhina yufuna bi'ahdi llah, wale ambao wenye kutekeleza ahadi za Allah, wala yankudhuna almithaq, na wala hawavunji ahadi za Allah na ahadi za mtume wake na ahadi walizowekeana wao kwa wao. Uislamu anazichunga vizuri sana ahadi hizo. Kisha akaelezea, akaendelea kutaja sifa zao ili Waislamu wajipambe na sifa hizi, waingie katika albab. Walladhina yasiluna, na wale ambao wanayaunga ma amara Allahu bihi an yusala, ile ambayo Allah ametoa amri, ameamrisha yaungwe, basi wanayaunga. Miongoni mwa hayo ni kuunga watu wa familia ambao wamegombana, familia hawaelewani, baba haelewani na mwanawe, kaka haelewani na ndugu yake, hawa hawaelewani na hawa katika familia, wametengana. Akitokezea mtu ambaye atakuwa ni sababu ya kuwaunganisha watu hawa, huyu anaingizwa moja kwa moja katika ulul albab vile vile. Ana sifa hii. Wale ambao wenye kuyaunganisha yale ambayo Allah ameamrisha yaungwe, wayakhshawna rabbahum, sifa yao nyingine, nao wanamuogopa Mola wao, wayakhafuna su'al hisab, na wanaiogopa adhabu mbaya ya kiamani, kwamba kiamani adhabu ya Allah ni mbaya na wala hakuna yoyote awezaye kuvumilia adhabu za Allah. Fama asbarahum ala nari, watu wana ngozi za namna gani za kuweza kuvumilia ule moto wa Allah. Sifa zao nyingine, walladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim, na wale ambao wenye kusubiri katika hali ya kutafuta radhi za Mola wao, wanaudhiwa, wanatukana, wanakerwa, ikawa amesubiri mtu ana subira kubwa. Wale ambao wenye kusubiri subira zao hizo ni kwa ajili ya Allah Mola wao, wanasubiri sana, wanavumilia sana, wanakerwa sana, ni mwingi wa kusubiri. Wa aqamu sala, na wakasimamisha ibada ya swala. Wa anfaqu, na wakatoa. Hizi ni katika sifa zao ulul albab, na wakatoa mimma razakum, yale ambayo Allah amewaruzuku wao, mimma razaknahum, yale ambayo tumewaruzuku wao, sirran wa alania, wakatoa kwa siri, hakuna mtu anayejua kama mtu huyu nimemsaidia kitu fulani. Siri kubwa. Huyu anaingizwa katika ulul albab, amewasaidia. Kwingine kuna wanafunzi ameshindwa mwanafunzi kulipa fee ya masomo shule au madrasa au chuo chote au college yote ile, na amemsikitikia akamlipia fee yake yote kwa siri kabisa, na akamwambia usimtaje. Huyu anaingizwa moja kwa moja ni katika ulul albab, watu wenye akili timamu, maana anakwenda kujenga ile generation ya Kiislamu, kizazi cha Kiislamu, watu wenye wasomi. Huyu maskini ya Mungu, kijana huyu, mtoto huyu anafahamu nzuri, fahamu nzuri, ameshindwa kulipia kwa sababu ya umaskini tu katika jamii yao na familia yao. Maskini yeye Akamtoa katika mkwamo ule, kukwama kule, akamtoa akamlipia fee. Ama kwa hakika umefanya jambo kubwa sana katika maisha haya, kumsaidia mtu ambaye anasoma, ikiwa ni masomo ya dini au masomo ya dunia kwa ajili ya Allah. Maana masomo ya dunia hiyo ni kwa ajili ya Allah vile vile, wala hayapingwi katika Uislamu kwamba huyu anasoma dunia tu. Hakuna kupingwa. Wale wanaopinga ni watu ambao wasifahamu kitu. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wahsin kama ahsana Allahu ilaika, usisahau nafasi yako katika dunia hii, nafanya wema kama Allah alivyokufanyia wewe wema. Soma sana, soma sana dini na dunia. Ukisoma usome kwa malengo, kwa maana jamii yako uisaidie, familia yako usaidie, nchi yako usaidie, kadhalika utoe ujinga, kadhalika dini hii iwe ni a'la, dini ya Allah iwe juu. Wayadrauna, anaelezea Allah Subhanahu wa ta'ala sifa zao vile vile, sifa zao ulul albab. Wayadrauna bil hasanati sayyi'a, na wanayaondoa kwa kutumia mema, wanayaondoa maovu. Ovu haliondoshi kwa maovu, maovu hayaondoshi kwa maovu. Wayadrauna bil hasanati, na wanaondoa kwa kutumia mema, asayia, wanaondoa yale maovu kwa kufanya wema. Mtu kwa kufanyia ubaya, mfanyie wema, simlipe ubaya. Hiyo ni katika akili ya juu sana. Ulaika annahum uqbad dar, hao ndio ambao watakaokuwa na mwisho mzuri wa kiamani. Jannatu adn, uqbad dar akaifasiri jannatu adn ni pepo ya Firdausi al-a'la. Lamma khalaqa Allahu jannata al-adn qala laha takallum, nikuja kwenye hadithi. Wakati Allah alipoiumba pepo ya Firdausi aliambia, hebu nisemeshe wewe pepo, nisemeshe. Qalat kad aflaha almu'minuna, pepo ikasema wamefaulu waumini. Mwisho wa aya 11, alladhina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun, wale ambao watakaoirithi, watakaobakia katika pepo ya Firdausi, humo wao hawatokaa siku mbili tatu, watakaa milele. Kwa hiyo wale ambao wenye sifa hiyo, wenye kuondosha maovu kwa kutumia mema, hao watakuwa jannatu adn, katika pepo ya Firdausi. Yadkhulunaha, wataingia pepo hiyo wakiwa na furaha. Kisha Allah akasema vile vile faida ya ulul albab, faida ya ulul albab, lau kama watu wataingia katika sifa hii, sifa ni nzuri sana hii. Faida yake Allah anasema waman salaha min abaihim, na wale ambao wametengenea, wamekuwa ni wazuri katika baba zao, wazazi wao wamekuwa ni wazuri, wa azwajihim, na wake zao, wa dhurriyatihim, na watoto wao. Faida ulul albab kwamba hata wazee, mtoto amekuwa ni mwema, basi inakuwa ni sababu baba yake au mama yake, watu wake wa juu wote wanatengenea. Wa azwajihim, na faida yake nyingine, hata wake zao vile vile wanatengenea. Wa dhurriyatihim, na vizazi vyao. Hizi sifa akiwa nazo Waislamu, maana yake hii ni miji yenye nuru kubwa sana, ina mwanga mkubwa. Wal malaikatu, isitoshe watu wa kiamani, malaika wataingia, yadkhuluna alaihim fi kulli babin, malaika wataingia katika pepo zao watu wao, katika kila mlango malaika wanaingia katika pepo ya watu hao ulul albab, ambao wameingia na baba zao, mama zao, watoto wao, vizazi vyao, familia zao. Wao ni watu wenye akili yao, wameingia katika pepo. Malaika wataingia baada ya kuingizwa watu wao katika pepo, malaika wataingia katika pepo hiyo kwa jambo maalum. Nini wanawaambia? Salamun alaikum bima sabartum fanima uqbad dar. Salamun alaikum, tunakutoleni amani, tunakutakieni amani, amani iwe juu yenu, enyi mababa, enyi watoto, enyi wake, amani ya Allah iwe juu yenu. Bima sabartum, kwa kule kusubiri kwenu katika maisha ya dunia. Fa ni'ma uqbad dar, uzuri ulioje wa mwisho mwema kuwapata watu ambao ulul albab. Allahumma ij'alna min ahli ulul albab. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.